Naam, tupo msibani kama tulivyopokea taarifa ya msiba wa msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava CPWAA. Tayari tumefika hapa msibani kwa ajili ya kukufahamisha na kukuletea update ya kile kinachoendelea, na tuko na moja ambaye ni ndugu ambaye atatueleza taarifa muhimu ambazo kama mtazamaji ulipaswa kuzifahamu. Kaka, pole na msiba.
Ya, shukran, shukran sana.
Unaitwa nani?
Murad.
Murad ni nani kwa asiyekufahamu?
Mi ni mdogo wake. Yeah, mi ni mdogo wake.
Mdogo wa marehemu.
Yeah, mdogo wa marehemu, yeah. Hakuwa anaumwa kwa muda mrefu. Ameumwa kama wiki mbili tu peke yake. Na katika hizo wiki mbili nadhani ile kuwa serious kabisa ni kama ni kuanzia Jumatano. Ndo hali ilibadilika, ikabidi tumkimbize Muhimbili. Yeah, na baada ya kufika pale akafikia ICU moja kwa moja. Yeah, bahati mbaya pneumonia ilikuwa imemla sana, kwa hiyo ilibidi waanze kushughulika nayo moja kwa moja. Hali yake haikuwa nzuri. Yeah. Na hata alivyoanza kuumwa alikuwa anasema anaumwa, anatumia tu dawa ile, lakini anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Lakini baadaye ndo kidogo hali ikabadilika. Ilipobadilika ndo ikabidi tumwaishe Muhimbili. Jumatano ndo hali yake ilibadilika. Jumatano usiku tukampeleka Muhimbili. Tunashukuru ametupokea vizuri pale. Lakini kutokana na hali yake ilivyokuwa, moja kwa moja wakampeleka ICU. Yeah, kwa ajili ya vipimo na matibabu. Yeah, akatuambia pneumonia imemtafuna sana mapafu, zaidi wamuombee sana. Tofauti na hapo, labda ningependa kuwapa taarifa, msiba huko Magomeni kwa mama yake mzazi, Magomeni Usalama hapa karibu na Mikumi Hospital. Lakini pia vile vile tunategemea kumzika marehemu leo saa 10 jioni makaburi ya Mwenye Mkuu yako huko huko Magomeni. Hapana, hakuwa na mke. Hakuwa na mke.